Jana mtoto akakoshwa na midola stejini, si Diamond Platnumz akamfuata Zuchu stejini na kwenda kumwagia minoti ya pesa. Hayo ni mahaba mazito jana hiyo siku katika utambulisho mpya wa msanii wa lebo ya WCB D Voice. Jana mambo yalikuwa bam to bam, mahaba moto moto. Zuchu aliweza kumzidi kete Tanasha jana hiyo siku na akapiga na magoti kabisa kuweza kumnyenyekea mume wake kipenzi huyo msanii Diamond Platnumz, huku Mama Dangote akishuhudia balaa zito, mtoto wake akimwaga pesa kwa mlembo Zuchu jana stejini katika tukio kubwa ambalo liweza kufanyika, utambulisho wa msanii mpya ambaye tayari ameshapatikana, watu wameweza kumfahamu D Voice ndiye msanii mpya kutokea lebo ya WCB. Jana paliweza kubamba sana kwa sababu wageni wote ambao walikuwa wamehudhuria katika hafla hiyo waliweza kuvalia mavazi mazuri, mavazi ya kiasili ya Uswahili zaidi, kama vile Mama Dangote aliweza kuvalia batiki zuri ambalo lilikuwa limetengenezwa vizuri kabisa, pamoja na mtoto wake ambaye aliweza kukaa naye pembeni katika meza maalumu special VIP katika utambuzi huo wa msanii mpya wa lebo ya WCB. Pia ukiangalia hata Zuchu pamoja na Diamond Platnumz waliweza pia kupendeza kuvalia mavazi mazuri ya kiasili zaidi jana hiyo usiku na jana waliweza kuongozana maeneo mbalimbali wakiwa humo ndani katika ukumbi wakiendelea kuenjoy, na huku msanii Diamond Platnumz akiwa anamfuata nyuma nyuma Zuchu kuonyesha kwamba anampenda, anamjali pia mbele ya macho ya watu ambao walikuwa wamehudhuria pale, na akafuata stejini kwenda kumwagia minoti baada ya Zuchu na yeye pia kuweza kumpa sapoti msanii huyo mpya D Voice kuweza kuimba nyimbo yao moja ambayo msanii huyo D Voice amemshirikisha Zuchu inayopatikana katika albamu mpya ya msanii huyo ambayo pia ameweza kuiachia siku ya jana katika utambulisho wake. Jana paliweza kupendeza sana. Kila laheri msanii huyo mpya D Voice katika lebo ya WCB, tunamtakia mafanikio mema, akaze buti, apambane kweli kweli, kwa sababu ndo kwanza mwendo anauanza, hivyo hana budi kuweza mkanda kukaza buti, kwa sababu tayari ameshaingia jeshini, ameshaingia katika vita kubwa ambayo kwa sasa ndiyo vita inayosubiriwa msanii huyo D Voice kuweza kufanya balaa zito, kwa sababu pia hata Diamond Platnumz aliweza kutujuza kwamba ni msanii ambaye anamkubali, anamwamini na ameweza kumtengeneza ndani ya miaka mitatu. Hivyo tegemee mazuri makubwa zaidi kutokea kwa huyu msanii D Voice jana hiyo baada ya kuweza kutambulishwa na Zuchu pia aliweza kuwepo pale stejini, na kama unavyoona msanii Diamond Platnumz alikuwa akimwaga pesa hapo stejini, huku akimpatia akimwagia fedha bibi wake huyo Zuchu, huku Zuchu akiimba nyimbo ya mahaba inayopatikana katika hiyo albamu ya D Voice, msanii mpya kutokea lebo ya WCB. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Nikutakie asubuhi njema.